Ni siku chache zimepita tangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli atangaze kumsamehe January Makamba pamoja na Ngeleja kutokana na mazungumzo ambayo walikuwa wakinena kwa njia ya simu kuvuja. Leo Septemba 10, 2019, aliyekuwa katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi ambaye kwa sasa mbunge wa jimbo la Mtama, Nape Moses Nnauye, amekutana Ikulu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na kwenda kumuomba radhi kutokana na mazungumzo yasiyofaa aliyoyaongea dhidi ya Rais Magufuli. Nape amemshukuru Rais Magufuli kwa kukubali ombi lake la kukutana naye na kumsikiliza na pia kumsamehe kwa makosa aliyoyafanya kufuatia taharuki iliyoibuka baada ya kuvuja kwa sauti za mawasiliano yake na wanasiasa wengine wakimsema Rais Magufuli.
Naona umefurahi mno. Ulikuwa huna amani. Kwa nini ulikuwa huna amani? Eh? Yaani sasa moyo unajisikia raha.
Kabisa, nitaenda kulala kabisa sasa.
Usingizi ulikuwa hauji vizuri.
Kabisa, ukiamka saa 8 usingizi hamna, ndio unabidi kuandika andika.
Kuhusu masuala ya maendeleo, Nape amempongeza Rais Magufuli kwa kazi kubwa anayoifanya na serikali na amesema yeye yuko tayari kutumika na Chama cha Mapinduzi pale tu atakapohitajika, na baada ya hapo ataendelea na majukumu yake.
CCM inajua mi popote natumika kwenye chama changu, inapofika wakati wa kutumikia chama changu sina masihara kwenye uchaguzi, sina masihara. Tukimaliza uchaguzi tutakunywa chai baadaye, lakini kwenye uchaguzi sina masihara. Na mimi ni matumaini yangu kwamba kwa namna tunavyojipanga, kwa kazi iliyofanyika, bila shaka tutapata ushindi wa kutosha na Watanzania watatoa shukrani kwa kazi iliyofanyika kwenye uchaguzi. Tunategemea, ni matumaini yangu kwamba kwenye uchaguzi tutaona shukrani ya Watanzania kwa kazi ambayo imeendelea kufanyika.
Hii ni Ayo TV, mimi ni Pasco Mwakioma. Endelea kukaa nasi karibu kwa kusubscribe katika chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Millard Ayo.
Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.